Ni ushindi mkubwa kwa Mungu na ni kushindwa vibaya kwa wapambe wa corona wanaoomba usiku na mchana, usiku na mchana, wakitaka watu wafe ili waidhinishe na washangilie kwamba corona ipo, na wanaowaombea hasa ni wenye cheo cha juu. Kumbuke mwaka jana niliwahi kunena kwamba dua unayo waombea watu wa Mungu itakurudia. Kipande kikubwa cha mnaoomba dua watu wafe kwa mnachoita corona feki itawarudia. Unatamani watu wafe ili useme corona ipo, utakufa wewe, watasema wenzio nyuma. Narudia tena, kupona kwa waziri wa fedha wa Tanzania Dr. Philip Mpango ni ushindi kwa Mungu, ni ushindi kwa nchi ya Tanzania, ni ushindi kwa sera za Magufuli. Kufa tutakufa, lakini tufe kiume. Kufa kwa viongozi hakujaanza leo. Kufa kwa viongozi hakujaanza wakati wa corona. Kufa kwa watu, kwa viongozi mfululizo hakujaanza wakati wa corona. Rudi mwaka 2016, wakati ule walipokuwa wanafariki kina Samuel Sitta, pale paliongozana vifo vingi pale katikati, vingi. Mimi Magufuli alipokuwa anaingia tu madarakani, niliongea moja kitu, kuepuka mauti na vitu kadha wa kadha, tufanye nini, na kwamba kuna vifo vingi vinaiotea nchi na hasa viongozi. Baada ya hapo kulitokea vifo vingi pale katikati. Najua sio corona. Najua sio corona mwaka 2019. Corona yenu mmeanza nayo mwaka jana, mwaka juzi mwishoni mwezi wa 12. Mwaka 2019 mwezi wa kwanza ikaanza kuenea, mkaanza kuipigia debe. Akina Nyerere walikufa, tulikuwa tunawahitaji. Tulikuwa tunawahitaji sana akina Nyerere. Sana. Wamekufa wengi wanadamu huko nyuma, haikuwa corona. Lakini kwa sasa, kwa kuwa waliotushikia akili wametuambia kuna corona na wametuagiza lazima tutii wanachosema, ndo kujikinga na kujilinda. Tusipotii, kila kifo kinaitwa corona, kila ugonjwa unaitwa corona. Ni kweli ugonjwa sehemu kubwa unaambukia kisaikolojia. Ugonjwa wote, Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako. Unaposema nitakufa, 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 kuna ugonjwa, kuna ugonjwa, nitaumwa, lazima umwe. Lazima umwe. Ama unaposikia masikioni muda wote kuna ugonjwa, kuna ugonjwa, kuna ugonjwa. Wewe angalia mtu kama anaumwa tumbo na aisha, unakuta nyumba nzima inaanza kuharisha. Mtu anaumwa mafua, nyumba nzima inaanza kuumwa. Mtu anaumwa kichwa, nyumba nzima inaanza kuumwa. Mtu anaumwa meno. Magonjwa sehemu kubwa yanaambukia kisaikolojia, sio kihewa. Sio kihewa tu, kisaikolojia. Huu ugonjwa ni wa kisaikolojia. Ni wa kisaikolojia. Naona malengo mabaya sana. Kwa hiyo wote mnaoshangilia vifo vya viongozi, zamu yako inakuja. Wewe hauendi siku nyingi, utakufa wewe, watahadisia wenzio. Utakufa wewe. Twende twende pamoja. Twende twende pamoja. Mimi nawaambia huu ni ugonjwa wa wazungu, sio ugonjwa wa shetani au wa Mungu, sijui wa hali ya hewa. Ni ugonjwa wa wazungu. Kama wanakufa ni halali yao. Kama wanakufa wao 500, 800, 2000, kama wanakufa kweli, kama wanakufa ni halali yao. Sababu kuna wakati mwingine wakiwa kule kule kwao wakaanza kusema huu ugonjwa ni sana kumuua Mwafrika, ndio maana Afrika kwao kule wanakufa.